Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda mwenye ameangalia ratiba leo ilikuwa ni Sheikh Mahdi, lakini akawa na kidogo ya udhuru ya hali, sasa ikakuwa tubadilishane inshallah. Nadhani tukiingia mwezi mtukufu wa Muharram, kila mtu kama ukienda msikitini, yani msikiti wa Ahlul Bait, lakini sio kila msikiti, utapata kwamba kuna baadhi wanafanya majlis za Imam Al-Hussein alayhi salam. Na katika majlis hizi kuna vitu ama tuseme subject tofauti tofauti za unakuta mtu anapata faida kutoka majlis. Saa zingine unaingia utakuta shekhe ama sayyid ama maulana anazungumzia kuhusiana na akhlaq. Akhlaq, kwa nini watu hawa walio Imam Hussein anajaribu kuleta labda munafik ni nani? Kwa nini hawa watu ilifika mpaka wakaua Imam Hussein na ahli yake wakaonyima maji na hali kama hiyo. Na baadhi wanapenda kugusia jambo la kiakida, wachache sana wanaangalia upande wa kifikhi na yani kuangalia kifikhi, kwa sababu najua Imam Hussein ni imam, sisi tunaamini, lakini je, kutoka kwake wanasema khuruj ala al-imam, kwenda kupigana na imam. Kwa ndugu zetu kila mtu ni imam ama khalifa. Je, Imam Hussein alifanya kazi sawa kulingana na dini ya Kiislamu ama alifanya makosa? Baadhi wanakuja wanazungumzia masala kama hiyo, na baadhi kama leo inshallah wanazungumzia masala ya tarikh. Nadhani saizi mtu akiingia katika wanasema mtandaoni, aingie WhatsApp, Facebook, unakuta kuna vitu watu wanasema kwamba Imam Hussein alifanya makosa kama hii, yani kitarehe. Imam Hussein sijui alifanya hii, Imam Hussein alifanya hii. Ningependa leo kama tukikuwa na fursa ya kutosha, tuone kama fursa itatupatia nafasi, kwa sababu leo pia ni siku ya kazi, tuzungumzie ilikuwaje Imam Hussein akafika Karbala kitarehe. Kitarehe tutaanza na bahthi ya tarehe inshallah, Mwenyezi Mungu atupatie taufiki. Ni muhimu sana kabla ya kuzungumzia masala ya Karbala mtu kujua mtu anaitwa Yaziid, mtu mwenye anaitwa Yaziid. Na muhimu zaidi kushinda Yaziid ni kujua mtu anaitwa Muawiya, babake Yaziid. Muawiya babake Yaziid. Muawiya ni nani na ilikuwaje akafikia serikali ya Kiislamu na akaweza kuathiri watu na kufanya Ahlul Bait kukua na katika shida hizi zote zenye baadaye hapo walipata, na baada yake Yazidi kuchukua serikali ya Kiislamu na kufanya mauaji tofauti tofauti. Yaziid takriban alipata baada ya kuchukua ukhilafa, alipata khilafa takriban wanasema miaka 2 na miezi 6 hivi, miaka 3. Lakini katika hii muda mfupi sana aliweza kufanya makubwa yenye babake pia hakuweza kufanya. Kwa mwaka wa kwanza akaua al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa mwaka wa pili akaua, akaingia Madina. Na nadhani ndugu zetu wa Ahlus Sunna pia ukisoma kwa vitabu vyao kuna mtu anaitwa Muslim, baadhi wakasema huyu haitwi Muslim, anaitwa Musrif, mwenye alisimamia jeshi ya Yaziid kuingia mji mtukufu wa Madina, kuweza kuwa Waislamu na masahaba wengi sana, masahaba wengi sana waliuliwa na kufanya mabaya na kina wake za Waislamu. Na mwaka wa tatu akaenda kupigana na Ibn Zubair na kuweza kuchoma Kaaba. Ndio hapo venye bado vita ilikuwa vinaendelea, ndio habari ikafika kwamba Yazidi maluni ameza kufa. Sasa turudi nyuma, Muawiya ametoka wapi? Muawiya ni kijana katika vijana wa Abu Sufyan. Nadhani watu wote wenye wanajua mwanzo mwanzo wa history ya Kiislamu wanajua kuna watu wenye walikuwa wanapingana sana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hao watu alikuwa na katika wakubwa wa Quraysh alikuwa anaitwa Abu Sufyan. Miaka mingi sana walisumbuana na Mtume, wamekuwa na uadui wa miaka mingi. Na usisahau pia bado Waarabu, yani Quraysh, walikuwa ni wanasema koo tofauti tofauti. Unakuta kuna Banu Hashim na hao Banu Umayya na hao wengine. Sasa baina ya hao pia kulikuwa kuna mvutano ya nguvu katika huko mji wa Maka ama baina ya Waarabu. Quraysh walikuwa wako juu, lakini hao wengine sasa ndani ya Quraysh kulikuwa takriban watu familia 10. Katika hao walikuwa kuna Banu Hashim.
Abu Sufyan walikuwa kutoka familia nyingine na walikuwa kwa upande wa kifamili walikuwa waelewani na Mtume, na baada ya Mtume kukuja na dini ya Uislamu wakakuwa wanasumbuana zaidi, kwa wakisema kwamba huyu mtu amekuja kutubadilishia dini yenye tulikuta wazazi wetu wakitumia na wakiabudu Mungu wao na ama miungu zao. Muawiya inasemekana kuna ikhtilaf baina ya muslimin, lakini almashhur ya kwamba Muawiya alisilimu mwaka ya Fath Makka, venye Mtume waliweza kurudi mji mtukufu wa Makka baada ya miaka mingi, takriban miaka 10 hivi. Baada ya Fath Makka, Muawiya inasemekana akasilimu mwaka huo. Baadhi wenye wanapenda kuchezea kidogo vitu vya tarehe walisema kwamba Muawiya alikuwa amesilimu kitambo sana, lakini alikuwa anafanya takia, kumpatia sharaf na karama kama baadhi ya sahaba. Muawiya baada ya wakakuwa tu wako yeye na babake walikuwa hawana nguvu. Khalifa wa kwanza akakuja, khalifa wa pili, khalifa wa tatu mwenye alikuwa anaitwa Uthman kuchukua nafasi, akapatia Banu Umayya kwa sababu alikuwa ni watu wake, akawapatia nafasi na mukhalifa mahali tofauti tofauti. Muawiya mara ya kwanza alitumwa na ndugu yake kwenda kupigana upande kunaitwa Shamat ama saizi kunaitwa Suria. Walienda kufanya fath na kufikisha Uislamu. Sasa yeye alikuwa bado katika jeshi na mwenye alikuwa ni rais alikuwa ndugu yake mkubwa alikuwa anaitwa Yaziid. Baada ya kifo ya Yaziid, Muawiya sasa ndo akachukua ukubwa na akakuwa kama amiri wa huko, akakuwa mwenye anasimamia ama wali wa upande za Sham. Miaka sasa yeye akakuwa na yuko na pesa, yuko na jeshi na anasimamia watu wenye wameingia Uislamu kupitia yeye. Hawajakuwa siku za Mtume, hawajaona Mtume, hawajafika Madina, yeye ndo ni kama mtu mwenye amewasilimisha. Sasa hawajui dini nyingine, wanajua tu dini ya Muawiya, watu wa Sham. Muawiya akatumia fursa kama hii yenye alikuwa iko nayo. Maal asaf kukakuwa mzuzo baina ya Waislamu na Uthman ama khalifa watatu. Uthman alikuwa na makosa kadhaa, watu wa historia wote takriban wanakubali. Alikuwa anapatia nguvu sana watu wake ama Banu Umayya. Unakuta anadhulumu Baitul Mal, pesa ikiingia anagawia baadhi ya watu vizuri, baadhi wengine anawadhulumu, na wote unakuta walisilimu siku za Mtume, wamekuwa katika siku za Mtume, na watu wao ama tuseme Banu Umayya wakikuwa na makosa, wakifanya kosa lolote, unakuta Uthman ananyamazia mpaka Waislamu wakasema huyu ni khalifa aina gani, hazuii makosa yenye inaendelea hapa. Sasa ndio ikakuwa ikhtilafat baina ya Waislamu na khalifa watatu. Hapo ndipo ndo tunasikia kwamba Waislamu, baadhi ya Waislamu wakakuja wakataka kumtoa katika khilafa, yeye naye akakataa na watu hao wakamua. Watu wa tarehe wanataja kwamba Muawiya, yani Uthman alituma barua kwa Muawiya akuje na jeshi, kwa sababu alikuwa tayari kuna jeshi. Akasema akuje na jeshi. Muawiya yeye akasema, akaona hii ni fursa mzuri sana ya kuweza kutoa nani Uthman kutoka kiti ya ukhilafa, na tayari yuko na nafasi kule. Akakuja na jeshi, lakini akawacha jeshi nje ya Madina. Yeye akaingia usiku usiku, akamwambia Uthman ya kwamba nimeweza kufika, lakini kwa sababu ya kuogopa siweza kufika na watu. Uthman katika vitabu vya tarehe wanataja ya kwamba Uthman akamwambia Muawiya, wewe ndio umeniua, kwa sababu amempatia nguvu. Sasa anamuomba msaada, Muawiya amekataa. Muawiya aliweza kutumia baada ya kifo cha anaitwaje Uthman, Muawiya akamtumia Uthman kama njia ya kukusanya Waislamu dhidi ya Imam Ali alayhi salam. Muawiya akachezea Ibn Zubair ama Zubair mwenyewe babake Abdullah ibn Zubair, akamwambia mimi nimekuchukulia bai'a baada ya kifo ya Uthman na hawa watu Zubair na Talha kutoka kwa Imam Ali na kwenda huko kutengeza hiyo kaila ama kadhia inaitwa Jamal. Kabla ya Jamal, Muawiya akatumia uwerevu wake, kwa sababu inasemekana Muawiya alikuwa ni mtu wa siasa, anatumia ukoni kuweza kupeleka jambo zake. Akamwambia mimi nimekuchukulia bai'a huku Sham, wewe pigana na Ali, ukiweza kumtoa Imam Ali hapo tayari huku uko na bai'a, wewe ndio utakuwa khalifa wa muslimin. Tunaona kwamba Malasaf, Zubair na Talha katika vita vya Jamal wakapigana na Imam Ali alayhi salam, walikufa wote wawili, lakini tunakuta kwamba mwenye alipata faida zaidi hapo ni Muawiya, kwa sababu idadi kubwa maelfu katika Waislamu walikufa katika vita hizo. Na inasemekana Muawiya alikuwa amechukua, kulikuwa kuna kidole cha Uthman na kulikuwa kuna nguo yenye ilikuwa imejaa damu. Aliweza kupitia majasusi wake, aliweza kuchukua nguo hii na kuipeleka wapi? Kuipeleka kwa Sham. Alikuwa anaianika, alafu anaanza kulia akishika kidole cha Uthman akisema, hebu oneni hao watu, yani akimaanisha Amirul Mu'minin ameua khalifa wa Uislamu. Amirul Mu'minin ameua khalifa wa Uislamu. Na lakini tukiangalia katika historia tunakuta Al-Imam Hassan na Hussein, Imam Ali aliwatuma waweze kufanya nini? Kutetea Uthman ili tabia ya kuwa makhalifa wa Kiislamu isienee. Na tuliona baada hapo khalifa wa Waislamu wakakuwa wanauliwa, wakiuliwa na wakiuliwa. Akakuwa anatumia propaganda kama siku hizi watu wa media wanajua. Muawiya akakuwa anatumia propaganda, anadanganya watu, anasema kwamba mwenye aliua Uthman ni Imam Ali. Na unakuta yeye mwenyewe alichangia pesa kubwa sana na fikra na mchezo ya siasa mpaka Uthman kuuliwa. Sasa tasawar wewe baada ya Mtume, najua sisi tunapenda Ahlul Bait. Watu wenye hawana Ahlul Bait hawajui Ahlul Bait, wanajua sahaba. Sasa unakuta baadhi yetu unasikia ukimtukana sahaba, yeye anamuona venye wewe unamuona Ali, Imam Ali, yeye anakasirika, hata anaweza kukuua. Na inakuwa hivyo. Sasa yeye akakuwa anatumia nini? Anatumia masahaba kufanya nini? Kuamsha hisia za watu na kusema kwamba ni wajibu kwetu kwenda kutetea na kuchukua nini? Kuchukua haki yetu baada ya nani? Imam Ali kuwa Uthman. Sasa akaweza kukusanya jeshi. Tumeona Muawiya hakusaidia Uthman. Muawiya akadanganya nani? Zubair ili wapigane na Imam Ali. Sasa baada ya kadhia ya Jamal, Imam Ali akakusanya naye jeshi kwenda baada kwa sababu inasemekana tukisoma katika Nahjul Balagha tunakuta Imam Ali alayhi salam ameandikia Muawiya barua mingi sana. Mtu mwenye amesoma Nahjul Balagha anakuta Nahjul Balagha kuna khitaba, lectures za Imam Ali, kuna barua zenye ametumia baadhi ya watu, na katika hao watu unakuta barua mingi sana ameandika za Muawiya, alafu kuna kalimat qisar ama ahadith zenye zimekatakatwa ama hikam. Tunakuta Imam Ali alifanya waadh, akajaribu kumrudisha Muawiya arudishe serikali ya Kiislamu, kwa sababu alikuwa amesimamia mahali na akisema hii ardhi ni ya Kiislamu. Sasa Imam Ali kabidi aende kupigana na Muawiya. Sasa Muawiya baada ya hapo, nadhani nyote mnajua katika vita vyenye vinaitwa Siffin, vita yenye ilikuwa baina ya watu wa Imam Ali na watu wa Muawiya. Katika hii vita inasemekana zaidi ya sahaba 20 na watu wa Badr 25 katika watu wa Badr, yani ni masahaba wa mwanzo kabisa wa Mtume waliuliwa katika vita vya Siffin, watu 25 wenye walikuwa ni sahabi wa siku za Badr na masahaba wengine. Katika watu wenye waliuliwa hapo alikuwa ni Ammar al-Yasir, mwenye babake na mamake walikuwa wanaitwa Yasir na Sumaya. Nadhani katika mnajua hao ni katika mashuhada wa mwanzo kabisa katika njia ya Uislamu. Wenyewe ndugu zetu katika Bukhari na hadithi vitabu vingine mnaweza kupata kwamba Mtume anaambia Ammar, watu wenye watakuua hao ndio watakuwa watu wa motoni, na wewe utakuwa katika watu wa pepo. Inasemekana Muawiya kuambiwa kwamba Mtume alisema kitu kama yeye, akasema si mimi nilimuua, mwenye alimuua alikuwa ni Imam Ali. Yeye akakuja akamrusha kwa panga zetu ama mikuki zetu. Hapo ndo katika watu wenye walikuwa hapo akamjibu akasema, kama ni hivyo hata Mtume ndo aliua Hamza, kwa sababu Hamza alichukua Hamza wakaenda nayo katika vita vya Uhud. Na hapo Muawiya akanyamaza. Sasa tunakuta sahizi mnakuta sahizi watu katika Facebook na nini, ndugu zetu wanasema kwamba sijui Imam Hussein ndo alikuwa na makosa, Muawiya alikuwa ni khalul muslimin, mjomba wa Waislamu, Muawiya alikuwa ni katibul wahi.
Mtu mkubwa kama huyo kufanya makosa kama hizo, ilikuwa tu ni ikhtilafu ndogo baina ya Waislamu yenye iliua zaidi ya watu 100,000 katika Jamal tu, kwa sababu inasemekana kutoka watu wa katika Siffin, kutoka watu wa Muawiya watu 70,000 walikufa, na kutoka jeshi la Imam Ali watu 25,000 walikufa. Yani ni watu 95,000 kwa vita moja baina Waislamu. Muawiya baada ya hapa ndo Muawiya wakafanya nini? Wakachukua Qur'ani wakaweka juu ya mikuki na kuchezea akili ya watu. Ndo baada ya hapa watu wakatokezea wenye wanaitwa watu wa Khawarij, na baada ya hapo kukakuwa na vita yenye inaitwa vita ya Nahrawan. Sasa baada ya vita vya Nahrawan kuna mtu akajito katika hao makhawarij, ndo kulikuwa kuna mtu anaitwa Ibn Muljim akakuja akaua al-Imam Ali alayhi salam. Baada ya kifo Imam Ali, inasemekana mwenye alichukua ukhilafa, sisi tunaamini uimama ni Imam Ali, Imam Hassan alayhi salam, lakini khilafa wanasema Imam Hassan takriban alikuwa khalifa kwa miezi sita. Kwa miezi sita Imam Hassan baada ya kifo kuuliwa Imam Ali alayhi salam, akijitahidi kukusanya watu ili warudi kupigana na nani? Na Muawiya. Lakini Muawiya alitumia mbinu tofauti tofauti. Katika hizo mbinu akakuwa ananunua watu. Akawa ananunua watu, anawalipa hao wakubwa wa jeshi, watu wakubwa wa watu wanaitwa wakubwa wa kabila za Kiarabu, anawapatia pesa ili wasikubali kuwa na Al-Imam Hassan, warudi vita huko Sham na Muawiya. Na akafaulu. Al-Imam Hassan alayhi salam aliona hapa siasa na akili nasema, kwa nini ujipeleke ujiue? Sasa zile unajua hakuna mtu yuko na wewe, hakuna mtu yuko na wewe, uko peke yako. Imam Hassan ikabidi afanye nini? Sulh. Na nadhani watu wanajua sulh ya Imam Hassan inajulikana. Imam Hassan akafanya sulh na Muawiya kwa masharti. Katika hizo masharti ilikuwa kwamba Al-Imam Hassan kama atakuwa hai baada ya kifo Muawiya ndio akuwe nini? Khalifa. Na kama Imam Hassan atakuwa amefariki ama ameuliwa, mwenye atakuwa khalifa baada ya kifo cha Muawiya atakuwa ni nani? Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Takriban inasema hiyo ilikuwa ni mwaka 49 Hijria takriban. Na Al-Imam Hussein aliuliwa takriban mwaka 63, 62, 63. Hizo ni takriban miaka 23 baina ya Muawiya kuchukua serikali. Muawiya alifariki mwaka 60 Hijria. Takriban miaka 21 Muawiya akakuwa khalifa wa Uislamu. Sasa tuangalie Muawiya katika siku hizi ama hizi miaka 21 Muawiya alifanya nini ili kuweza kubadilisha nidhamu na system ya Kiislamu. Muawiya kwanza, kwa sababu alikuwa anaogopa sana baadhi ya watu ama watoto wa sahaba. Alikuwa anaogopa al-Imam Hassan na al-Imam al-Hussein alayhi salam, watoto wa Imam Ali. Alikuwa anaogopa kijana wa Umar, Abdullah bin Umar. Alikuwa anaogopa Abdullah bin Zubair, Muhammad bin Abi Bakar na kijana wa Jaafar. Akajitahidi kuwaleta hao watu karibu na kuwapatia pesa na kubadilisha fikra zao. Shida kubwa ya Madina ilikuwa ni watu, shida kubwa ya Muawiya ilikuwa ni watu wa Madina, kwa sababu hawa ndio walikuwa wameona Mtume, hawa ndio walikuwa ni masahabi, hawa ndio walikuwa wanajua dini, hawa ndio wanajua Qur'ani. Lakini tusahau katika vitu zenye zilisaidia sana Muawiya ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni bila hizo vitu za siasa kuziweka kando, kukusanyisha shida ya hadithi. Hadithi iliwacha kusanya katika mwaka kwanza siku za Abubakar, alafu siku za Muawiya sasa ndo hadithi kuandikwa ikabaniwa kabisa. Sasa hadithi mingi sana zikawa zinapotea. Muawiya akatumia fursa kama hii kwanza kuandika hadithi zenye haziko, kujisifu yeye, kusifu familia yake, na upande mwingine kubomoa Ahlul Bait, na hadi kukuwa analipa baadhi ya watu wa hadithi kubadilisha kwamba aya fulani ni ilishuka kuhusiana na Imam Ali alayhi salam, aya fulani mbaya yenye unasikia sijui aya fulani imeshuka kuhusiana na Imam Ali alayhi salam, sijui Abu Turab ni kwamba Imam Ali walikasirishana na Bibi Fatma Zahra kwa sababu alikuwa anataka kuwa msichana wa Abu Jahl.
Na vitu vingi tofauti venye haviko. Katika hizo vitu zenye saizi tunazikuta na zilikuwa ziko siku hizo, ya kwamba Imam Ali, ya kwamba Abu Talib alifariki mushrik. Sasa unajua ukiweza kuharibu adui yako mkubwa, kuchafua familia yake, kumchafua yeye, hadi tunasikia watu wa Sham, sasa Imam Ali aliuliwa shahidi huku akiwa msikitini, akiwa katika sajda, waliuliza kwani huyu mtu alikuwa na swali? Venye Muawiya alikuwa amewa brainwash mpaka walikuwa nadhani Imam Ali ni mtu mlevi, mtu mwenye ajui dini, mtu mwenye haswali, hafungi saumu. Mpaka sasa wanapata habari ya kwamba Imam Ali ameuliwa akiwa msikitini, wameshangaa. Muawiya akawa anatumia njia ya kuua watu. Muawiya alipatiana sumu, akapatia Al-Imam Hassan alayhi salam ili kumtoa njiani, ili kufungua njia, kutengeza nini? Kutengeza system yake ya serikali, kwa sababu alikuwa anataka familia yao ama Banu Umayya wachukue nini? Wachukue uraisi na ikuwe inatoka kutoka mtoto kwenda mtoto kwenda mjukuu na hivyo. Muawiya akakuwa mtu wa kwanza mwenye alivunja system ya shura, kwa sababu wanasema, sisi hatukubali, lakini wanasema khalifa wa kwanza alichaguliwa na shura, khalifa wa pili shura ilivunjika, lakini khalifa wa tatu tena akachaguliwa na shura, Al-Imam Ali tena wanasema, mkiangalia pia wanasema ametajwa, amechaguliwa na shura, lakini Muawiya mwenyewe anasema nilichukua serikali hii na panga, nimeweza kuwasimamia nyinyi kupitia njia gani? Kupitia panga, kwa sababu niko na nguvu, sasa mwezi kuninyang'anya. Muawiya akakuwa anaua watu. Katika watu wenye walikuwa anaua, ukizungumza vibaya kuhusiana na Muawiya unauliwa. Katika watu wenye waliuliwa kuna sahabi Jalil anaitwa Hujr ibn Uday, aliuliwa yeye, na inasemekana watoto wake wawili pia waliuliwa. Muawiya alifanya kitu moja mbaya sana yenye hata inasemekana mke wa Mtume Bi Aisha pia akaandika barua kumwambia Muawiya asimuue nani? Hujr ibn Uday, lakini mwenye kupeleka barua alichelewa kufika, baada yenye Hujr tayari ashauliwa. Inasemekana Hujr ibn Uday alikuwa ni Muislamu wa kwanza kuuliwa na Muislamu katika nini, amefungwa, alikuwa amefungwa mikono na alikuwa ni asir, alikuwa ni mfungwa tayari. Sio hakuuliwa katika vita, hakuuliwa na sumu, alikuwa ni Muislamu wa kwanza kabisa kuuliwa na panga, lakini kama amefungwa mikono. Kabla hiyo siku Waislamu kawaida kama kuna shida ilikuwa ni vita, wanaenda vita na mtu anauliwa huko. Lakini mnachukua sahabi wa Mtume, mnamfunga mkono, alafu mnamua yeye na watoto wake. Na tunaona kwamba hao watu wenye wanafuata akina Muawiya na Abu Sufyan saa hizi tunawaita ISIS. Hao watu ISIS kabla nadhani miaka 3 walifika kaburi ya Hujr ibn Uday wakajaribu kumfukua na kutoa jeneza lake. Na baadhi wenye walikuwa hapo wanasema huyu Hujr ibn Uday mwili yake ilikuwa salama baada ya miaka 1400. Mwili yake bado ilikuwa salama. Sasa wewe angalia, mtu aliuliwa na mtu na baada ya miaka 1400 bado mwili iko salama. Inaonyesha huyu mtu alikufa shahidi na alikufa katika njia yenye ilikuwa ni sawa. Njia nyingine yenye Muawiya alikuwa anatumia, alikuwa anatisha watu. Njia ya tatu, alikuwa anatoa pesa mingi sana. Muawiya alikuwa analipa pesa, ananunua watu, ananunua masahaba mwenye anaweza kununua, ananunua watu wa riwayatul hadith wenye anasoma tengeza hadith, wanaandika, walikuwa wanaandika andika baadhi ya hadith. Ananunua wakubwa wa kabila za Waarabu, na kama akiona kuna shida anamtoa huyu, anatafuta namna ya kumtoa na hivyo. Muawiya baada ya hapo, baada ya kukua ameweza kutengeza hukuma na amekuwa na nguvu na wanasema kukuwa na mizizi katika serikali ya Kiislamu, Muawiya akasema sasa mimi nataka kuchagua mtoto wangu kama khalifa. Kawaida makhalifa wa Kiislamu hakuna mtu alikuwa anachukuliwa bai'a. Alikuwa anachukuliwa bai'a kama khalifa huyu mwingine yuko hai. Bai'a ilikuwa inachukuliwa, yani kama hao ukiangalia makhalifa wengine maada al-Imam Ali alayhi salam, Mtume alimchukulia bai'a wakikuwa Ghadir, lakini Waislamu wakapuuza.
Mwaka takriban kabla miaka 10 na kifo yake, Muawiya alijitahidi kufanya nini? Kutayarishia nini ukhilafa Muawiya Yazid kijana wake. Akajaribu kwanza kuzungumza na vijana wa masahaba, yani au Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair na hao wengine, lakini hao watu kwa sababu walikuwa wanajua Yazid ni nani, ni mtu mlevi mwenye anapenda ni mtu wa kuinda, kucheza na manyani na tumbili na umbwa kama khalifa wa Kiislamu. Wakakataa, wakasema si tuwezi kupatia bai'a mtu kama huyu. Akasema hakuna shida, akawanyamazia watu wa Madina. Akaenda akachukua bai'a kila mahali, nchi zote za Kiislamu zenye zilikuwa ziko, yani sijui Maka, wapi wapi wapi. Sasa kidogo watu wakakuwa wamejua kwamba Yazid ndo anachukua ukhilafa. Alafu tena akarudi mara ya pili na kidogo kutisha watu, akachukua bai'a kwa nguvu baadhi ya masahaba na baadhi kwa pesa. Katika vitu zenye wanasema alikuwa anatumia, alikuwa kila baada ya muda kukikuwa chochote anaandikia barua al-Imam al-Hussein alayhi salam, anawaambia usikumbuke, usisahau ya kwamba tumeahidiana ya kwamba tutafanya hivi. Imam Hussein anamjibu. Inasemekana Imam Hussein alikuwa anamwandikia Muawiya barua mingi sana kumlalamikia, kwa sababu kwanza kama katika kadhia ya Hujr ibn Uday, Imam Hussein aliandika barua ndefu sana, na kama kulikuwa kuna anasikia kuna dhulma inaendelea mahali popote, alikuwa anajitahidi. Muawiya alikuwa anaogopa sana al-Imam al-Hussein alayhi salam. Alikuwa anamuogopa yeye na watoto wa masahaba wenye alikuwa anaona hawa ndio wako na nguvu baina ya Waislamu. Sasa zile Muawiya alifariki ama alikufa, inasemekana Yazid alikuwa yuko mbali, alikuwa hayuko karibu na Sham. Wakatumana mtu akakuja, alafu watu tena wakamfanyia bai'a. Hapo hapo wakaandika barua kuitume Madina, na msimamizi mwenye alikuwa kama wali mwenye amesimamia mji wa kama tuseme governor wa Madina achukue bai'a. Akaanza kuchukua bai'a ya watu, alafu inasemekana katika tarehe akaita baadhi ya hao watu, Ibn Zubair na hao takriban walikuwa watu wanne, na Imam al-Hussein alayhi salam, akawaita kwamba wakuje hapo watoe bai'a. Na katika barua imeandikwa vizuri ya kwamba wakikosa kutoa bai'a waue, wakikosa kutoa bai'a waue. Baadhi ya ndugu zetu wa Ahlus-Sunna wanasema kwamba Yazid hakuua al-Imam Hussein, lakini tunaona katika barua yake ya kwanza kabisa anasema wakikosa kutoa bai'a wauliwe. Imam Hussein wakakuja, lakini inasemekana Imam Hussein yeye alikuja na vijana wao, watu wa vijana wa Banu Hashim, akawaambia mkisikia nimepaza sauti yangu nyingieni ndani. Wakakusanyika, alafu huyo wali ama governor akasema kwamba khalifa amesema mnatakana mtoe bai'a. Imam Hussein akasema mithli la yubayu mithla, mtu kama mimi hawezi kufanya bai'a na mtu kama huyu, mtu kama Yazid. Wanasema hii kalima sio kitu ndogo, mtu atakani kusema kwamba ni Imam Hussein amesema. Yani mtu wote kama mimi nimeshika dini, siwezi kupatia bai'a mtu mwenye ni mlevi, siwezi kupatia bai'a mtu mwenye hajashika dini, siwezi kupatia mtu bai'a mwenye amepotea. Imam Hussein akapaza sauti, wa vijana wa Banu Hashim wakaingia ndani. Gavana akaogopa vurugu, wakachukua Imam Hussein alayhi salam na wakatoka hapo. Pili, Imam Hussein sasa akaona kidogo siku nzuri wadhia yenye iko, akatoka hapo akaenda wapi? Akaenda Hajj. Ndio baadhi tunasikia katika dua al-Arafa Imam Hussein venye alilia, lakini hakuweza kutimiza haji yake mwaka huo. Inasemekana tena Imam Hussein mwenyewe, hata mkisikia katika tarehe anataja kwamba baada ya kusikia, yani watu kupata habari Imam Hussein yuko wapi, yuko Makka. Khalifa ili kuogopa Imam Hussein, kuogopa kwamba damu yake isimwagwe katika mji wa Haram, Makka al-Mukarrama, Akasema mimi inabidi nitoke hapa, na usiku usiku yeye akakusanya familia yake, sahaba wake na watu wenye walikuwa na yeye, wakatoka usiku mji mtukufu wa Maka kuelekea Karbala. Na nadhani hapo itakuwa mwisho wa mazungumzo yetu wa leo. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.